Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa nafasi na neema hii ambayo ametupatia kuwa na siku nyingine nzuri. Namshukuru pia kwa ajili ya ulinzi wake ambayo amenilinda na vile vile amekulinda mtazamaji wangu siku hii ya leo. Nimekuja tena, mimi ni mchungaji Nderitu Samuel kutoka kanisa la Full Gospel Kajiado County, mahali panaitwa Bissil. Karibu sana usikie neno la Bwana kwa dakika chache zijazo ambazo si nyingi. Neno lenye uzima, neno lenye nguvu, neno lenye neema nyingi. Wakati kama huu ambao kuna giza nyingi, magonjwa, korona na vifo nyingi, vile vile hata na mafuriko, sijui kungekuwaje kama hakungekuwa na neno la Bwana. Sijui mioyo yetu ingekuwa imeinama kiasi gani. Sijui mioyo yetu ingekuwa imepoteza nguvu kiasi gani kama hatungekuwa na neno la Bwana. Na ndio maana tunalileta kila siku, tunalisoma kila siku, na hata wewe ninakusihi uwe msomaji wa neno la Bwana, kusikia vile Bwana anavyosema nawe kila siku, kila siku, maana kila siku ana neno kwa ajili yako. Siku ya leo ningependa tuangalie umuhimu wa maombi katika maisha ya Mkristo. Umuhimu wa maombi katika maisha ya yule aliyeamini. Wapendwa, kama kuna kitu ambayo shetani hupigana nayo ni maombi. Kuna vitu mbili au tatu katika maisha ya yule mtu aliyeamini Bwana ambayo shetani hupigana nazo sana. Jambo la kwanza ni maombi, jambo la pili ni kulisoma neno la Bwana, na jambo la tatu ni maisha ya utauwa au maisha yenye utakatifu. Mambo hayo matatu shetani hupigana nayo kila siku. Lakini nao wale ambao wamefaulu kusimama wima katika mambo hayo, wale ambao wamefaulu kuishi maisha ya maombi, wale ambao wamefaulu kuishi maisha yenye utakatifu kila siku, wale ambao wamefaulu kuishi maisha ambao wamelijaza neno lao la Bwana katika mioyo yao, wao ni heri, maana wamemkaribia Bwana sana na wanafahamu yaliyo mapenzi ya Bwana. So ninajua hata wakati huu kuna watu wengi ambao wanashindwa kuomba kwa ajili ya mioyo kuwa na hofu, wengine labda kazi zao zimekwisha, mapato yao yamepungua, na wanasikia ya kwamba vile ninavyohisi moyoni sina nguvu hizo za kuomba. Lakini mpendwa, hata kama hauna nguvu ya kuomba, ninakusihi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jisukumie, uhakikishe ya kwamba haunyamazi, uhakikishe ya kwamba haukuli chakula kuanzia Januari mpaka ingine, haukuli chakula kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu ingine. Una muda, at least una nafasi ya kwenda mbele za Bwana na kumjulisha hoja zako. Mungu wetu wapendwa ni mfalme na ameketi katika kiti cha enzi kule juu mbinguni, na utukufu wake umeijaza dunia yote. Yeye ndiye mwenye mambo yote, yeye ndiye mwenye mali yote, yeye ndiye mwenye utajiri wote. Katika store zake au mahali anahifadhi vitu, yeye ndiye mwenye uzima, yeye ndiye mwenye uponyaji, yeye ndiye mwenye nguvu, yeye ndiye mwenye mamlaka, yeye ndiye mwenye ulinzi, na yeye ndiye anayetupatia mkate wa kila siku. Na kwa hivyo hakuna kitu tunahitaji katika maisha haya hana, anazo zote hizo vitu. Na moyo wake, maana ni Mungu mwema, ni Mungu mwenye upendo mwingi kwa watu ambao aliwatengeneza na kuwaumba, anapenda kutupatia kila siku. Anapenda kutupatia mkate wa kila siku. Anapenda kutupatia kila kitu ambacho tunakihitaji katika kila siku. Na ndio maana Paul alipokuwa ananenea kanisa la Wafilipi, akawaambia ya kwamba katika kitabu kile cha Wafilipi 4 na mstari wa 19 ya kwamba na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Paul aliwaambia watakatifu ya kwamba na Mungu wangu.
Atawajaseni kila kitu mnachokihitaji kwa utajiri wake katika utukufu kwa Kristo Yesu. Kumaanisha ya kwamba Mungu ana utajiri mwingi sana. Hakuna kitu mwanadamu anahitaji hakiko na Bwana. Bwana ako na vitu vyote ambazo tunazihitaji, na moyo wake anapenda kutupatia. Yeye ni mkarimu, yeye ni Mungu mwema, yeye ni Mungu mwaminifu, yeye ni Mungu ambaye hapendi kuona wale waliomwamini wakiumia wala kuteseka. Na kwa hivyo, mpendwa, katika nyumbani mwa Bwana kuna kila kitu ambacho tunakihitaji. Walakini, ili tupokee mali hiyo, ili tupokee uponyaji huo, ili tupokee mkate wa kila siku, ili tupokee amani hiyo, ili tupokee mapato hayo, chochote kile ambacho tunahitaji, unaweza taja, maana list ya vitu zile tunahitaji ni refu, huwezi ukaisoma ukaimaliza. Kuna kanuni moja Bwana aliweka. Alisema katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 7 na mstari wa 7 na 8, akasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni na milango itafunguliwa kwa ajili yenu. Mstari wa 8 akasema ya kwamba maana yeyote aombaye hupewa, yeyote atafutaye hupata, na yeyote ambishaye mlango, mlango hufunguliwa. Kanuni hii ndiyo Bwana aliweka ili kila mtu ambaye ako na uhitaji, kama vile Paulo alisema ya kwamba Bwana atawajaseni kila kitu mnacho kikosa, kila kitu mnacho kihitaji, ili kila mtu ambaye amekosa kitu amwambie Mungu katika maombi. Na kwa hivyo maombi ni muhimu kiasi hiyo. Kabla haujaisema, Mungu hatakupatia. Wapendwa, kumbukeni wakati wanafunzi pamoja na Yesu walikuwa wanavuka katika ng'ambo ile ingine ya bahari, na neno la Bwana linasema ya kwamba ile bahari ikashafuka sana. Wakang'eng'ana kutoa maji, maana mawimbi yalikuwa makali zaidi. Yesu alikuwa tu hapo pamoja na wao wamelala, hasemi kitu, wanang'eng'ana tu, ako hapo tu mpaka walipomwamsha. Wakamwamsha, ijapokuwa walimwamsha kwa fujo, walimwamsha na kumuuliza, haujali tunapoangamia? Hapo ndipo Yesu aliamka, akakemea mawimbi, akaongelesha upepo, zote zikatulia, kukawa shwari. Na mimi ninajiuliza kwa nini? Maana alijua wanateseka, maana alijua mawimbi inawasumbua, hakuamka kabla hajaitwa. Maana hii kanuni ambayo Bwana ameiweka lazima ifuatwe, ya kwamba una uhitaji wa kuokolewa, omba na Bwana atakupatia wokovu. Na kwa hivyo unaweza kuwa kuna mambo mengi ambayo unahitaji, lakini umenyamaza tu, umekimya tu. Unasemanga kesho nitafunga, nitaomba mpaka jioni, alafu asubuhi unasikia njaa mingi, unakula chakula kingi sana, unasema nitaomba siku hiyo ingine. Unakaa kuahirisha, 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 huombi. Nayo mambo inazidi kukulemea, mambo inazidi kuharibika, maana kanuni hii lazima ifuatwe ya kwamba mwenye kuhitaji aombe atapewa. Kwa hivyo kabla hujaomba huwezi pewa, kabla hujatafuta huwezi pata, na kabla haujabisha mlango hauwezi funguliwa. Fikiri jambo hili, labda uko na hitaji, unahitaji kifaa fulani, unahitaji kitu fulani, na unajua ya kwamba rafiki yako ako nayo. Uende kwake usiku, ukute wote wamelala na hata wamezima mataa, ukae hapo nje na haugongi mlango wala kuitana. Je, watajuaje uko nje? Watajuaje unahitaji kitu kutoka kwao? Hawatajua. Na mtu mmoja wa boma hiyo akitoka nje, labda anaenda msalani au anaenda shughuli ingine, akukute nje na haukuwa umebisha mlango, unaweza pigwa wakifikiri wewe ni mkora. Maana mtu ambaye si mkora akifika anabisha. Au labda wewe hauna kazi na umesoma na una makaratasi inayoonyesha kwamba umehitimu kuajiriwa kazi, uyachukue hayo makaratasi, certificate zako zote, uingie katika ofisi fulani, uende ubishe mlango, manager aseme uingie, uingie, uketi, na yeye akuulize nikufanyie nini, unyamaze. Je, utasaidika?
Hautasaidika. Baadaye unaweza itiwa maaskari wa kutoe hapo, maana wataona kama wewe ni mtu ambaye ana akili punguani, mtu ambaye haelewi. Lakini ukiingia katika ofisi hiyo, uulizwe na yule manager, unataka nikusaidie namna gani? Umwambie manager, nimekuja kutafuta kazi, mimi nimesoma, makaratasi ndio haya, na ninaomba, maana niliona mmetangaza kuna nafasi ya kazi katika kampuni hii, mniajiri. Sasa hapo umefanya kile kitu Bwana alisema ya kwamba omba na wewe utapewa. Makaratasi yako yataangaliwa, na kama umehitimu kuliko wale wengine wote ambao wameuliza kazi ile, utaipata. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa hivyo kama umeamini Mungu, ninakusihi katika jina la Bwana usikae maisha yasiyo na maombi. Tangu makanisa iliposemekana na serikali ifungwe kwa ajili ya ugonjwa huu wa korona, sasa ni wiki 7. Na kuna baadhi ya waumini hawajawahi kanyanga tena katika makanisa yao, na wakiwa katika manyumba yao hawaombi. Wanazidi tu kupata hofu na kusema, oi, hii korona itatumaliza, hii korona itatumaliza. Unafanyaje mpendwa? Mwambie Bwana atuokoe na hii korona, na hivyo atafanya. Anangojea uamke uombe, anangojea uache kukula ugali siku moja au mbili, uliitie jina lake, naye atakusikia katika jina lake takatifu. Maombi ni kanuni iliyowekwa na Bwana, na kabla mtu hajaomba, hata kama Bwana ni tajiri kupindukia, hapati kupata kitu kutoka kwake. Vile vile ni kitu tunaita principle. Bwana aliiweka ikiwa msingi wa kupata jambo lolote ambalo tunalihitaji. Na kwa hivyo, ikiwa umekuwa mdhaifu wa maombi, mpendwa, amka. Haleluya, amka na Bwana atakusikia. Neno la Bwana katika kitabu cha Yakobo linasema ya kwamba maombi ya mwenye haki hutenda mambo makuu. Na hiyo ni kweli. Na ningependa tuangalie mambo matatu. Maombi hufanya mambo mengi, lakini kwa leo ningependa tuangalie mambo matatu ambayo maombi hufanya katika maisha yetu. Mambo matatu muhimu sana. Jambo la kwanza ambalo maombi hutufanyia, maombi inatia nafsi zetu nguvu ili majaribu inapofika tunaweza kustahimili. Neno la Bwana katika kitabu cha Luka Mtakatifu ule mlango wa 22. Haleluya. Luka Mtakatifu mlango wa 22 mstari ule wa 45 na 46, neno la Bwana lasema hivi. Luka Mtakatifu 22 mstari ule wa 45. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mumelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Haya ni maneno ya Yesu. Alipokuwa amekaribia sasa kushikwa na kuanza mateso yake na baadaye kuuawa, alienda kama kawaida pale Gethsemane kuomba. Na neno la Bwana linasema wanafunzi wakamfuata. Walipofika pale akawaambia kwamba ombeni msiingie kwa majaribu. Na Biblia inasema akaondoka kidogo akaenda kuombea mahali kando. Mahali tumesoma, Biblia inasema alipokwisha kuomba na kurudi akakuta wamelala kwa huzuni, maana walikuwa wamejua ya kwamba mambo imeanza kuharibika. Kiongozi wetu, mwalimu wetu, Mungu wetu yu karibu sasa kushikwa na kuuawa na watu wasioamini. Na mioyo yao ikajaa huzuni. Na neno la Bwana linasema ya kwamba badala ya kuomba wakalala. Na hivyo ndivyo tunavyofanya mara nyingi. Wakati tunahuzunika, wakati mioyo yetu ina uchungu, wakati mioyo yetu inaomboleza, badala ya kuomba tunaenda kwa vitanda, tunafunga macho, tunalala. Tunasikia kwamba sitaki kitu chochote, hata maombi. Tunaacha kusoma hata neno la Bwana. Yesu alipokuwa amekwisha kuomba akarudi kwao akakuta wamelala, akawauliza, kwa nini mnalala? Inukeni muombe musije mkaingia majaribuni. Yesu alijua wasipoomba ule upepo ulikuwa ufume baadaye wa maovu utawaweza wote. Na kweli, maana walishindwa na kuomba, wengi wa wanafunzi wake walimwacha Yesu. Petro ndiye alijitia moyo kidogo akamfuatafuata.
Lakini baadaye hata na yeye alifika mahali akamkana na akasema hajawahi muona na hamjui. Kwa maana wakati ule Yesu alikuwa anaomba walilala. Mpendwa, maombi inatia nafsi zetu nguvu. Majaribu ambayo inatushinda maana hatujakuwa mbele za Bwana tukiomba. Wengine ukiprovokiwa kidogo unaanza vita, unatukanana. Saa ingine njaa ikiwa mingi unaanza kufikiri mambo mabaya. Kama kuku ya neighbor imekuja kwako na haujakula nyama siku nyingi, unasikia sauti na kuongelesha, shika hii shija, unaweza kula. Kwa maana umekuwa mbali na maombi, nafsi yako imekuwa dhaifu, haina nguvu ya kustahimili majaribu. Bwana wetu Yesu apate kutusaidia sana. So madhaifu yetu inaletwa na kukaa mbali na Mungu. Hatumuiti, hatumwambii atusaidie, hatumwambii kuja Bwana tunakuhitaji. Jambo la pili la muhimu sana ambao maombi yetu inafanya tunapoomba, maombi inaondoa hatari ambayo iko karibu kutendeka. Ukijua kuna kitu kibaya kiko karibu kufanyika, uende mbele za Bwana, upige magoti yako, umuombe. Kwa hakika Bwana anaondoa hatari ile. Kumaanisha usipoomba hatari ile haitaondoka. Neno la Bwana katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 12. Kuna jambo lilifanyika pale muhimu sana. Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza, Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari waine waine wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Mstari wa 5, sikiza hii vizuri mpendwa. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Haleluya. Neno hili linaelezea wakati mateso ya Wakristo ilikuwa imeshika kazi. Stefano ameuawa katika ule mlango wa 6 na wa 7 katika kitabu hiki. Kufika mlango huu wa 12 tunakuta ya kwamba Herode amemshika Yakobo na amemuua. Maandiko haijatuonyesha mahali kanisa liliombea Yakobo. Aliposhikwa labda walisema ataachiliwa, maana unajua hawa mitume Bwana alikuwa wakishikwa wakiwekwa gerezani, saa ingine anakuja anawatoa kwa kimiujiza, saa ingine anakuja anawatoa na milango bado imefungika, wale maskari wasijue walitokea wapi. Kwa hivyo labda Yakobo aliposhikwa, wao waliendelea tu kukula na kukunywa na kuendelea na shughuli zao wakisema Bwana atamshughulikia, na hawakuomba. Wakifikiri ni msaha, akauawa kwa upanga. Na Biblia inasema Herode akaona hiyo ya kwamba imewapendeza Wayahudi, kwa hivyo akamshika hata Petro. Na siku hizo zilikuwa zile za mikate isiyochachwa. Kwa hivyo akamweka gerezani akilindwa na vikosi vinne vya askari waine waine, na amefungwa kwa minyororo. Mstari wa 5 unasema sasa hapa kanisa lilikuwa linamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Sasa hapa wakaona tukinyamaza kama vile tulinyamaza wakati wa Yakobo, hata Petro atauawa. Walijua ya kwamba hii sasa si mchezo, tumeona Yakobo akikufa. Wakaenda pamoja, wakapiga magoti, wakamlilia Mungu kwa juhudi nyingi kwa ajili ya Petro. Na ukiendelea kusoma kutoka mstari wa 6, Biblia inasema malaika wa Bwana akashuka gerezani, ikajaa mwangaza. Na Petro alikuwa amelindwa sana. Malaika akamgongagonga, akaamusha Petro. Minyororo ile ilikuwa imemfunga mikononi ikaanguka yenyewe. Akamwambia, vaa mavazi yako nifuate. Ukiendelea kusoma utaona mambo hayo. Akamtoa gerezani. Walipofika katika ule mlango wa chuma ukafunguka wenyewe wakapita. Alipomtoa nje ya gereza akamfikisha na huko nje malaika akamwasha. Kumaanisha ya kwamba maombi haya ambao Wakristo waliomba iliondoa kifo cha Petro, ilizuia Petro kuuawa kwa upanga na Herode.
kama vile Yakobo alivyouawa. Kuna mambo mengi mpendwa, sisi tukiwa waumini, sisi tukiwa watu walioamini, tumeachilia ikaharibika tukiona tukiwa tumenyamaza tu. Na mimi ninataka kusema ungeliomba jambo hilo halingeliharibika vile limeharibika. Ungemuita Bwana, jambo hilo ambalo umejaribu kurekebisha likakataa, angekusaidia kulirekebisha. Jina la Bwana libarikiwe. Udhaifu ambao umekusumbua miaka mingi, ungeliita Bwana kwa ajili yake, Bwana angekumalizia. Maombi huondoa hatari ambayo iko karibu kufanyika. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu waliona maajali ikiendelea kufanyika, labda gari limeondoka kwa barabara na limeanza kupiga poli, wakaita Bwana, wakaita Bwana, na lile gari likasimama bila kujeruhi mtu wala kuua mtu. Kuna watu waliona hatari ikija, wakainua sauti zao wakasema, Bwana tuokoe. Haleluya! Na Bwana akasikia, akaja akawaokoa. Lakini tukinyamaza, Yakobo anauawa. Na tukiinuka katika maombi, Petro malaika anashuka anamtoa gerezani, hata kama imelindwa namna gani. Maombi huondoa hatari inayokuja. Unajua kuna watu wanasema ya kwamba hiyo mambo ni makubwa sana. Ukisikia mtu ameshikwa na Herode, hakuna namna ya kumtoa. Herode ni mkali sana, lazima amuue. Ni kweli, unaweza kuwa hauna nguvu za kuongea na hao, unaweza kuwa hauna uwezo, hauna pesa, lakini una moyo na kinywa na mawazo Bwana amekupatia ili umuite. Wapendwa, Mungu hakutuumba ili awe akituoperate kama robot. Hapana, alitupatia nafasi ya kumwambia kile tunataka ili atufanyie, na tusipomwambia hafanyi. Alitupatia hekima ya kusema kile tunataka wakati tunapotaka kukisema na kunyamaza wakati tunataka kunyamaza. Na anaheshimu uamuzi wetu, anaheshimu hatua zile tunachukua. Tukichukua hatua ya kumtafuta, Biblia inasema ya kwamba wanitafutao watanipata. Kwa hivyo tukichukua hatua ya kumtafuta anapatikana. Vile vile tukichukua hatua ya kutomtafuta na kukaa kama hata hatuna haja na yeye, na yeye anakaa tu mbinguni na tunaishi kama duniani, hakuna Mungu wa kutusaidia. Waliponyamaza, Yakobo aliposhikwa hakika aliuawa. Lakini walipochukua hatua ya kumwambia Bwana, tumekataa kifo cha mtu mwingine, tunamudai Petro, malaika alishuka usiku gerezani akamtoa. Haleluya! Hatari gani ambayo inakukondorea macho? Wachana na ugali, omba. Haleluya. Kuna watu wanasema, oh, siwezi funga nitakufa. Oh, sijui mimi ni mjamzito, ninahitaji kuwa ninakula kila saa. Oh, nikifunga masaa mawili ninaona kisugusugu. Mpendwa, funga uone kisugusugu na Mungu akusikie, badala ya uone kisungusungu alafu ukule na hatari ambayo iko karibu kukufikia ikuangamize. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Na jambo la mwisho na la tatu ambalo ningependa kukwambia maombi yetu inatufanyia, maombi ina uwezo wa kubadilisha mambo ambayo imeamuliwa tayari. Maombi ina uwezo wa kubadilisha mambo hata kama ni kesi ambayo imeamuliwa tayari na jaji amesema hii nimeamua hivi, na akagongesha ile nyundo yake chini kumaanisha kwamba mambo hiyo sasa iko namna hiyo. Maombi inaweza badilisha hiyo. Na tutaliona andiko katika kitabu cha Isaia mlango ule wa 38. Maandiko hapa inanena kuhusu mfalme wa Yuda aliyekuwa anaitwa Hezekiah. Biblia inasema hivi: siku hizo Hezekiah aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekiah akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekiah akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekiah, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitasiongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Haleluya! Huyu mfalme Bwana tayari alikuwa ameona siku zake zimekwisha, na akampatia heshima ya kumjulisha. Akatuma Isaia nabii aende aambie huyu mfalme wa Yuda ya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, sema maneno yako ya mwisho. Kama kuna kitu unataka kupatia mtu fulani iseme saa hii, maana uko karibu kwenda. Kama kuna kitu kingine ambacho uko nayo na ni ya fulani, muitie au uambie rafiki yako hii ni ya fulani. Yaani anamwambia ya kwamba tengeneza mambo sasa vile ungependa ikae ukiwa hauko. Akamwambia, maana huyu wakati anaambiwa hiyo maneno alikuwa mgonjwa, alikuwa kitandani, maana utakufa na hautapona. Ukisikia Bwana amesema mambo hayo ni kumaanisha hiyo maneno imeamuliwa kabisa. That case has been settled na hakuna vile itarudiwa. Lakini Biblia inasema hivi, huu mstari huo wa tatu. Mstari huo wa tatu Biblia inasema mstari wa pili Biblia inasema ya kwamba Hezekiah akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana. Akamwambia, kumbuka vile Bwana, nimeenda mbele zako kwa ukamilifu, nimeyatenda yaliyo mema machoni pako. Yeye hakuwa tayari kukufa. Na Biblia inasema mfalme huyu akalia sana. Hakuwa analia kwa ajili ya kuwa frustrated, alikuwa anamlilia Bwana. Labda alikuwa mgonjwa kiasi ya kwamba hata hangeweza kushuka kitandani apige magoti. Lakini akageuka polepole, akaelekeza uso wake kwa ukuta, akamlilia Bwana sana sana. Na Bwana akafanya jambo la ajabu hapa, akamtuma tena Isaia, akamwambia, enenda umwambie mfalme, nimesikia maombi yake na nimeyaona machozi yake, na nimesiongeza siku zake kwa miaka mingine 15. Bwana akageuza uamuzi ambao alikuwa ameufanya tayari. Na kama Mungu anaweza geuza uamuzi wake kwa ajili ya maombi ya mwenye haki, je, maamuzi mengine ambayo tunafanyiwa huku na maadui, labda kuna watu wanakuendea kwa uganga, na wale waganga wakafanya masinga umbwe yao na wakaambia wale watu ya kwamba tayari sasa huyo biashara yake imeisha. Maombi inaweza badilisha mambo hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Usikae mpaka mambo iharibike. Usiseme hakuna kitu ninaweza fanya. Bwana yuko, masikio yake hii wasi inataka kusikia ni nani huyo anayenitafuta ili nimjibu, ili nijionyeshe kwake, ili nimwambie ya kwamba mimi niko na ninataka kukusaidia. Kicho kitu unachokiomba kiko hapa, niligoja uitishe nikupatie. Ni nani huyo ambaye ametenga muda akaacha kukula na kukunywa, akapiga magoti yake mbele zangu akinililia ili nisikie kilio chake? Bwana akamwambia Hezekiah ya kwamba kupitia nabii Isaia, enenda sasa mwambie hiyo maneno nilikuwa nimesema mbeleni, sasa haitatimia saa hii, nimemuongeza miaka 15. Maombi inaweza geuza uamuzi ambao umeamriwa tayari. Mpendwa, usikae hapo mpaka shetani akumalizie. Inuka, mwite Bwana na mambo yako itakuwa sawa sawa. Bwana anagojea kusikia sauti yako ili akutende mema. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, may the Lord God bless you. Amen. Amen.